Tena kwenye shule ya parachichi, na nataka leo nikufundishe vitu vitatu muhimu vya kuzingatia unapozalisha miche au wewe mteja unayenunua miche. Vitu vitatu muhimu vya kuzingatia ili usiweze kupata hasara. Tumekuwa na watu wengi anakwambia nimenunua miche sijui imefanya nini, lakini ni kwa sababu hawajui. Jambo la kwanza kabisa, unaponunua miche kwa mujibu wa mwongozo wa TOSCI. TOSCI ni mamlaka ya serikali ambayo inasimamia kwenye idara ya uzalishaji wa mbegu au kwenye idara ya mbegu na miche. Miongozi ya serikali kwenye upande wa TOSCI ambayo ndio inayotusimamia wazalishaji wa miche. Maelekezo ya kwanza, mche wote unaobebeshwa usipungue urefu wa inchi 12 au kwa lugha nyingine sentimita 30, kuanzia sentimita 30 kwenda juu mpaka sentimita 50 hautakiwi kupungua. Ninamaanisha hivi, katika ile miche ambayo tunainunua, hakikisha imebebeshewa juu. Kuna tule tumiche unachukua unakuta kamebebeshewa hapa chini hapa. Unatakiwa uchukue mche uliobebeshewa juu kuanzia inchi 12, yaani namaanisha kuanzia hapa mpaka sentimita 50, ndio miongozo, kwa sababu ukichukua mche uliobebeshewa ambao kikovu kama hiki kikovu kama hili lipo chini, maana yake utakapoufukia, kwa sababu ipo karibu na chini, ni rahisi fangasi kuingia hapa kwenye maungio haya, ni rahisi fangasi kuingia kwenye maungio haya au minyoo kuingia kwenye maungio haya na hatimaye kukifanya hiki kilichochipua kutoka juu kikafa hapa. Halafu dalili ya kuwa nyingine utagundua, kwa sababu utaona unachipua chini, kuanzia juu umekauka mpaka sehemu fulani, halafu kutoka juu ni kwamba umekauka, lakini kutoka chini unachipua. Kwa hiyo ni hatari sana kununua miche ambayo ina kovu kama ile ya kubebeshewa chini huku, kwa sababu utakapofukia ni kwamba michanga itaingia hapa, wadudu, minyoo, kuna fangasi, ni rahisi kupafikia hapa kwa sababu hata maji yanapopiga unyevunyevu kila kitu kitakuwa kinarukia hapa. Kwa hiyo ni rahisi sana kupoteza miche yako kuenda utakapoipanda miche ambayo haina bora. Hatua ya kwanza nimekuambia, hakikisha imebebeshewa juu ambayo ni kama hii. Hatua ya pili kabisa, unapochukua mche, tofali lako hili hapa, hili tofali, unapochukua mche hakikisha usishike mche. Kuna mtu anachukua mche anapakia, unakuta anashika yeye ananyenyua hivi. Hiki ni kitu cha hatari sana. Unaweza ukajikuta unapoteza miche. Kitendo cha kutoka kitaruni mpaka kufika shambani tayari umeshapoteza miche, kwa sababu wale wanaoshika wanashika hivi. Mche huwa unashikwa chini huku, ukishashika chini huku unanyenyua mpaka utakapofika pale. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu ya pili, kama mche mteja au unachukua mche leo unataka kwenda kupanda kesho, hiyo ni kitu ni sehemu ya tatu. Unachukua mche leo unataka kwenda kupanda, labda unachukua kesho ili ukapande mche, siku moja hadi mbili hautakiwi kumwagiliwa maji kwanza, unatakiwa unyimwe maji. Lengo la kunyima maji ni kwamba tunataka hili tofali likauke ili litakapochukua changamoto za usafirishaji lisije likapasuka pasuka ikalegea ikakuta ile mizizi ya chakula imeachia. Itakapoachia ile mizizi ya chakula ukienda kupanda, hata kama wakijani vizuri, hautaweza kupona tena. Endelea kufuatilia, usikose kusubscribe, bonyeza haka kakengele hapa juu ili uendelee kufuatilia. Ipo shule ya parachichi. Chao.